Tumetangulia kukwambia Swahilipot FM siku ya jana na hii sehemu iliyobaki, siku ya jana ilikuwa tunaadhimisha miaka 2.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa hivi mtoto anatoka raba anakwenda mpera mpera, so ameshachanganya kwenye kula.
Mm. Mhm. Kabisa. Mm. Mhm.
Sasa hivi tena inaitwaje ile hawafanyi nini, butternut zile unazijua?
Nini? Barisa huko kwa watoto pia tutoke.
Okay, haya tuache.
Bado.
Matoke wayajua, si?
Yes, I do.
Yale matoke yanachemshwa, yanatiwa na spinach kama na mchicha hivi kidogo, halafu yanachemshwa vizuri, halafu yanasagwa hivi, halafu yanachujwa kwenye kichungi,
Yes. Uh-huh. Mm. Ah. Hiyo ndo butternut.
Kichujio.
kichujio kile, halafu analishwa kabla hajaanza kula rasmi.
Okay. Oh.
Baada ya miezi 6 akishaanza anapewa hivyo.
Mhm.
Sasa hivi anakula matonge na anakimbia.
Mm.
Sasa bado kufika shule.
Mtoto wa miaka 2. Ah, ni atafute pesa basi kama ashafika kukimbia miaka 2. Si inafaa aende shule.
Miaka 3.5 anapelekwa playgroup.
Yeah. All right.
Miaka 4 anafaa kuwa sasa anaanza PP1.
Okay.
Hii darasa lazima nikupeleke.
I classes tutafanya later on. Ungenipatia preview. But aside from that, we have our guests that are in here with us in studio.
Okay. Mm-hmm.
We've been telling you that we are going to be having guests today back to back, and they're here. And it's going to be an exciting session because we'll be tackling about Swahilipot 2 as well, which is something that we celebrated yesterday. So our questions are going to center around that and the youth as well. So yesterday was International Youth Day, which for the guest that is here, he has dealt with youth through and through. So we also give you a chance to ask your questions. Now we want to welcome with us here on studio our chief mentor. He's commonly known as Mentor 001, but he is the founder of Swahilipot Hub Foundation, and he has been accompanied by Rukia Jamal Janwala, who is the head of partnership at Swahilipot Hub Foundation. And today we're going to be focusing on youth voices and 2 years on, 2 years of amazing broadcasting here from Swahilipot FM. Karibuni sana. I'm going to hand it over to you guys to maybe give a small introduction for people that have not heard your names before, if there is any. So karibuni sana.
Yeah, good morning.
Morning.
Salim and Shamsa.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa lazima uwe na S ndio uwe kwa hii program.
Mm.
Yeah, so kwa majina naitwa Mahmoud Noor, Chief Mentor Swahilipot Hub Foundation.
Yeah.
Mm-hmm.
Yes.
Na pia Swahilipot FM ambayo ni mtoto wa Swahilipot Hub Foundation.
Mm.
Naam.
Yeah, so nafikiri kwa utambulizi huyo ndio mimi.
Mm-hmm.
Oh.
Ingawa mimi ni mtu ambaye nimefanya mambo ya teknolojia
Mm.
Mm.
na sana mawasiliano, but nimejipata katika ulingo wa kijamii.
Mm-hmm.
Mm.
Oh.
Na kijamii lazima kijana awe katikati kwa sababu asilimia kubwa ya Wakenya ni vijana. So ikiwa unatumikia jamii, by default utakuwa unatumikia vijana.
Vijana.
Mm.
Hao vijana ambayo hawajaolewa kama kina Shamsa.
Mm.
Wao ndio wengi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Shamsa Taju Matoke.
Mm.
Ajui butternut.
Syllabus pole pole ni. Yeah.
Okay. Haya, Rukia.
Asanteni sana.
Mm.
My name is Rukia Jamal Janwala, kama Shamsa alivyonitambulisha, and my background is in communication.
Mm.
Mm.
I actually studied journalism and mass communication.
Mm-hmm.
Never worked in a media house before because I was also very passionate about community work.
Mm.
So sahizi niko na Swahilipot Hub for Swahilipot Foundation, Swahilipot FM, as the head of communications and partnerships.
Mm.
Mm.
Aha. Kwa sababu tunazungumzia vijana, lakini pia tunaizungumzia Swahilipot FM kuanzia ilikoanzia mpaka sasa imefika miaka 2.
Mm. Mm.
So Mentor yuko hapa, lakini nianze na wewe Rukia kwa sababu wewe ni kijana. Kijana ni nani?
Mm.
Manake Swahilipot FM ilizaliwa siku ya vijana ulimwenguni.
Vijana.
Na hilo swali nitakuja kumuuliza Mentor, kwa nini ikaanzishwa hiyo siku? Malengo ya kwamba Swahilipot FM izaliwe hiyo siku ya vijana ni nini? Lakini kijana ni nani?
Kijana ni nani? Ni swali zuri sana.
Mm.
Nadhani mara nyingi tukiongelea kijana tunatajataja tu ile jina, but we
Mm.
Mm.
don't really explain who a young person is.
In the context of Swahilipot, a young person is anyone between the age of 18 to 35, right?
Okay.
And that is also the definition of youth within Kenya as a context, because nchi nyingine, mashirika mengine ni pale unapokuwa miaka 15 mpaka 24, especially the UN-related organizations. But for the context of Kenya, it's 18 to 35. Na kwa nini pia tunafika 35 is because ukiangalia kule nchi zilizoendelea kama Marekani, Uingereza, they have more opportunities at a very young age. So even the development, access to opportunities, access to economic and financing, it becomes closer to their ages as they develop. When it comes to Kenya or Africa as a context, because we do not have the same privileges, so it was important to actually strengthen, kusongeza hiyo timeline to until the age of 35. And that's why if you look at ni baba na miaka 34, lakini bado for Kenya this one is a young person, because we do not have the same privileges. We do not have the same access to education, opportunities, health, financing if you want to start a business. So in our context ni kijana ambaye yuko katika hiyo miaka, na Swahilipot huyo ndo kijana ambaye tunamwangalia. Na kijana huyu ni haijalishi amesoma wapi, ametoka wapi, background yake, do they come from a privileged family, anatoka slums, ana live kwa streets, but iwe kijana wa haya miaka peke yake, then huyu kwetu sisi ni kijana. Na kwa nini tunaangalia the segment ya vijana ni kwa sababu beyond just Kenya being a very youthful country, being youthful is your prime years. And this is the time you have the energy, the creativity, the zeal, the vision, the ambition. But what young people lack is opportunity and access. And we bring that as a platform and closer to the young people. It bridges and reduces the time gap of what it would take to get this young person to figure it out. And most of the times when you say this, hatumaanishi ukija tu Swahilipot unapata kazi. Lakini it's a very big difference ukiwa pale and the experience and exposure inakuweka ujue kwamba there is more that you could do for yourself as compared to what you used to just think of.
Okay. Haya, asante sana kwa huo utangulizi.
Naam.
Shamsa.
Na ni utangulizi kwa mapana na marefu. Right, so I'm going to pass it over to Mentor Mahmoud Noor. So we do understand that yesterday we celebrated 2 years of Swahilipot FM. Now, 2 years back, looking 2 years back when the idea of Swahilipot FM was being conceptualized, what is it or what gap did you identify to a point that you're like, it's time for us to come up with a radio station like Swahilipot FM, aside from the normal or traditional media houses?
Yeah, so we did not come up with this idea 2 years ago. This takes me back 10 years ago. In fact, we are celebrating 10 years of Swahilipot this year. And the month of October will be when zile shamra shamra zitakuwa kwa wingi. But this takes me back to an interview I did in, I think, 2019 with a magazine inaitwa Life in Mombasa. And they were asking me, what am I seeing a couple of years from now? Where do I want to take Swahilipot? One of the things that I raised at that particular time, because we had just incorporated creatives, was it was difficult for young people to have their voice in the mainstream media. In fact, it was always a competition. I remember during that time you had politicians who had started these issues of tokenism, where every time waandishi wa habari wakija wanapata bahasha mzuri. Barisa wajua vizuri, ulikuwa huko kitambo. So it was difficult for when a community initiative inafanyika huku na mwanasiasa ako huku, waandishi wa habari wote wanaenda kwa mwanasiasa kwa sababu hapa kuna bahasha, lakini huku kwingine hakuna mtu anakuja.
Najua.
Sasa hapo ndio tukasema in fact niliwaahidi vijana tutafanya juu chini tuwe na station yetu sisi wenyewe. Hiyo ni 2019.
19.
Na ikawa ni ahadi ambayo nimepatia vijana wa pwani na wale ambao wanafanya mambo ya kijamii kuwa inshallah tukijaliwa na Mwenyezi Mungu tutatafuta frequency. Na hata wakati huo tulifikiria tutakuwa tu Mombasa. In fact tulikuwa tunatafuta community license.
Unfortunately, nilipokuwa nafuatilia community license, ikawa mbunge wa Mvita ashachukua hiyo frequency.
Mbunge wa Mvita by then.
Yeah, alikuwa mbunge wa Mvita wakati huo ambaye ni governor. Ndio hiyo akaita Mvita FM.
Governor sasa. Mvita FM, yes.
So Mvita FM alipatia Kenya Coast National Polytechnic ndio warun ile frequency. Na kawaida ukiwa unataka community frequency hauwezi kuwa na frequency mbili katika area moja.
Eneo moja.
So because community ni bure, hata zile regime zake, zile fedha ambazo unalipa ni tofauti. So ikabidi sasa tuende tutafute commercial frequency ambayo pia imekuwa ni afueni kwa sababu now with the commercial frequency, although it is expensive to run, we were able now to get frequencies for the whole of Coast Province.
Okay.
Now we have almost 6 frequencies. We are covering kuanzia Lamu kule juu, Tana River, Kwale, Kilifi, Mombasa, Taita Taveta na hata baadhi ya sehemu za Ukambani, kwa sababu tuko na frequency, tuko na ile transmitter ambayo iko Vuria, inafika upande ule mwingine.
Vuria, yeah. Ina spill over mpaka Kajiado.
Yeah, na pia saa hizi kwa wale ambayo wanatumia ile receiver ya kidijitali, Nairobi pia wanaweza kutupata.
Yes.
Wachana na mambo ya online because online ni ulimwengu mzima.
Okay.
Lakini Kenya saa hizi tuna baada ya miaka kama 3 na 5 na 5 hivi, although siwezi ongea kwa niaba ya serikali, but hiyo ndio mwongozo ambayo sisi tulipokuwa pale tulipanga, nilikuwa Communications Authority of Kenya, ni kuwa to transition kutoka kwa the analog system ya radio to the digital system. Kama vile vile tulitoka kwa analog ya TV tukaingia the digital.
And digital, yeah.
So tuko katika process ya kuhama katika digital, ambayo sasa itakuwa hauna haja ya kutafuta frequencies Kenya nzima. Unapeleka tu signal yako kwa mtu mmoja wa digital and then iko kila mahali. So saa hizi iko testing Nairobi, na moja ya zile frequency ambazo ziko katika ile inatestiwa. Kwa hivyo ukiwa katika maybe una gari yako, especially gari hizi zimetoka UK na Europe, ziko na digital receivers, unaweza pia kutupata huko. So azma yetu pia ni tuweze kusikika Kenya nzima, but cha muhimu sana apart from kuwa tu ile traditional radio, tunataka tuwe na nafasi kubwa katika the digital space.
Okay.
Because ikiwa una target wa Kenya, na unajua mimi nasema wa Kenya nikimaanisha vijana because wao ndio Kenya,
Ndio.
Yes.
wako katika the digital space. So if you are not in the digital space, na digital space ni iwe ni TikTok, Instagram, sijui kama Snapchat muko ndani tayari. Facebook wanasema ni ya wazee hiyo, wanasema wamechoka nayo hiyo, ni akina Salim Barisa na Mentor.
Mimi niko huko na wewe pia nakuona, utaonana huko.
Yeah, so na mimi, yes.
Mitaa yenu.
Yeah.
Huko ni tutapiga story.
So nafikiri hiyo ndio the next phase ambayo tunataka ili to create fursa zaidi kubwa, but at the same time tuwe na audiovisual ambayo inakuruhusu uwe ni both TV na radio.
Okay.
But sababu kubwa ya kuianzisha ilikuwa ni kupatia huyu mtu ambaye hana uwezo wa kulipa awe katika hizi nafasi, ndio tumemtengezea yeye.
Okay, sasa yule ambaye anakusikiliza hivi sasa, kabla nirudi kwenye hotuba ya jana, lakini nije hapa.
Naam.
Ndoto ilikuwepo miaka 10 iliyopita, lakini ndoto ikaja kutekelezwa miaka 2 iliyopita.
Ndio.
Si tu kutekelezwa kwake, ikawa ianzishwe siku ya vijana.
Vijana.
Ni msukumo gani ambao ulikupa uone? Ndio tunajua sote vijana ndio wengi, asilimia 75, hususan miaka 18 mpaka 25, hao ndio wengi. 78 unakwenda sasa mpaka kwa 35.
Ndio.
Ni msukumo gani ambao ulikuwa nao ama wale ambao ulikuwa unashirikiana nao ukaona kwamba hii ni kwa ajili ya vijana, alafu acha tuizindue siku ya vijana ulimwenguni?
Ilikuwa sio ajali. Ajali ni accident, Shamsa.
Yes. Niko on.
Mwanzo huyu anajua Kiswahili.
Your story.
Siku hizi alhamdulillah.
We will conduct the rest of it in Kiswahili.
Yeah.
Okay.
So ilikuwa sio accident sisi kupanga kwa kuzindua siku ya vijana. In fact tulifanya very deliberate. Because hata miaka mingi wakati tutakuwa hatupo, wengine wamekuja hapa, wanafaa wakumbuke, wasisahau ni kwa nini hii redio ina exist. Hii redio ina exist kwa ajili ya vijana.
Na ndio sababu specifically tukasema tuizindue ile siku tarehe 12, ambayo ilikuwa ni 2024. So na target group yetu ni vijana. Because wakati unatengeza product yote katika soko, huwa lazima ujue hili jambo ambalo unatengeza unamtengezea nani. So sisi Swahilipot specifically target yetu ni vijana. Na ndio baadhi wakati mwingine utapata request wazee kama mimi wanasema tunataka aina fulani ya mziki na program. Huwa nawakumbusha asilimia kubwa, ingawa sisemi tunawacha kabisa, asilimia kubwa ya wale ambayo tunawahitaji ni hawa.
Yeah. Yes.
Kuna stations ambazo zimeanzishwa specifically, ukizisikiza utaona hii ni ya watu ambayo ni wa age ya juu kidogo.
Yeah.
Sasa sisi kazi yetu kubwa ni hawa vijana, na tumeanzisha kufanya mentorship kwa vijana, na ndio utaona hii redio tumeweka hiyo foundation, na hata wale watakuja baadaye na uhakika wataendeleza. Kwa mfano sisi hatutachukua udhamini wa pombe, hatutachukua udhamini wa kamari.
Kamari. Okay.
Kamari ni
Betting.
Gambling.
betting,
Oh.
Betting, yes.
because hatuwezi kuwa tunawaelekeza vijana na huku tunachukua pesa ambazo zinamaliza vijana.
Vijana.
Kama betting ni kitu ni inamaliza watu wengi sana. Mara mingi mnaambiwa uzuri wake tu kwa sababu mtu umeona mpata jackpot.
Yeah.
But huwa nauliza hiyo jackpot kwa watu milioni 30 wangapi wanapata?
Yeah, ni mmoja.
Because hii ni biashara ya unachukua kwa watu 1,000 and then unadanganya watu 10. Na wale watu 1,000 wengine unawaacha wamekwisha kabisa. So apart from sisi kupatia fursa vijana, pia tuna jukumu la kuelekeza. Na kuelekeza lazima ufanye na mifano. So hata kama ukiongea na redio nyingi na vituo vingi vya habari, wanapelekwa na pesa za betting na hizi pombe na nini. But sisi tumeamua wacha tubaki hivi hivi.
Okay.
Tutang'ang'ana na pressure.
Na huko ambako hakuna pesa nyingi.
Yeah.
Sawa. Shamsa.
All right. So if you look at Swahilipot FM, you realize there are a lot of people that are in front of the camera, behind the scenes, are mostly young people. And this radio station does not only provide entertainment, we also talk about trending issues, political matters. And how important is it for young people to be the ones driving this conversation?
Because it is their time. I think that is the main thing. You can't say that you are preparing something for people who are not there. If I was in the UK, for example, I think my focus, and even the US, my focus will be to people my age.
Yeah.
Because you'll find if you search right now, the median age in UK and Europe is around 42 years. I was looking at the statistics in the US. The reason why their politics is very interesting, because a majority of those who are voting and people with power are actually older people. Those who are over 50, they are ni wengi, nafikiri wanaishi vizuri, wanakaa sana huko. So you find that their median age is very high. But Kenya and Africa, the median age is 19.
Okay.
So it means we are the most youthful continent and country, which is a good asset because it means you have a workforce that can transform this country. And I think for me, that's why I feel when you are preparing something for the people, it has to be done by them. And I think that's why if you look at what happens here at Swahilipot, from the people in the background that a lot of people do not see. Most people see Salim and Baris and Shamsa. But kuna watu wako nyuma. Hata Brana huwa mnamtaja hapa. But kuna watu wamejificha huko nyuma, ensuring that every people will listen, people will follow. Kuna wale wako katika social media. So hawa wote ni vijana. Jana tulipokuwa tunaketi hapa, kuna Rania kama hapa ananisikiza. Rania alipita na skating board yake na short. So niliketi na waheshimiwa wengine hapa, nikamwambia yule anaingia kazini, yule ni producer wa hii show ambayo inakuja.
Yes.
Na nikamwambia hii ndio future ya Kenya. Sijasema kuwa na encourage vijana because inategemea na ile mahali. Hapa tumeamua sisi kitu cha msingi ni kazi yako. Mimi pia nimetoka katika tech industry. Utaona katika mambo ya teknolojia makampuni ambazo zina pesa nyingi na zinalipa watu wengi sana. Mtu amevaa jeans yake na t-shirt na ni vice president wa kampuni. Muhimu ni Ile productivity na kazi yake. So Rani alipopita na skating board yake na short, nikamwambia hawa ndio wafanyikazi wa sasa. And I think that is the face of Swahilipot and that is the reality. But at the same time, hata wakati mtu anakuja hivyo, pia tunamwambia wakati mwingine kuna maadili fulani ambayo ni muhimu ili Rukia asikupeleke mbio, because naye Rukia ni boss mkali naambiwa. So na ile image, kwa sababu maybe ikiwa leo pia hawa vijana wanaenda kukutana na mdhamini ama wanaenda kukutana na meeting ya partnerships mahali, at that particular time tawaomba, then wakati unaenda katika hii mkutano matarajio ni ya aina fulani.
Sasa huoni hapo ndo pana, maanake nilikuwa nikurudishe kwenye hotuba yako ya jana.
Yeah.
Jana wakati ulipokuwa unazungumza na uzuri umeligusia mpaka hata mimi nika mentor anasema nini?
Anasema watu waje kazini na shorts.
Kwani ama mpaka nilikwambia wewe ama nilimwambia sijui nani, nikamwambia mimi wasinijie vile. Na wewe ni shahidi, kuna mmoja tulikuwa naye hapa, nikamwambia hizo nywele zako unyoi hizo unyoi.
Kila gani mzee? Yeah.
Sasa wajua kuna mentor na kuna nyinyi ambayo ni masupervisor na mameneja.
Usije
Mimi namchukua kijana vile yuko.
Okay.
The only time nikimwambia kwa mfano leo tunatarajia ama tuna expect kuwa katika kuna wageni aina fulani ama kuna mahali tunaenda, ama kwa mfano tuwaambie leo kuna cocktail, not cocktail, mocktail, ama kuna dinner na mavazi ya dinner inatarajia uwe hivi na hivi, unamfunza mtu polepole.
Mocktail, Okay.
Lakini huwezi tu kuamka siku moja ukamwambia hiyo rasta yako toa, atakukimbia.
Anyoe kipara.
Ati anyoe kipara hawezi.
Afanana na Vanessa.
Angalia Rania yuko na manywele yake hivi.
Huyu mabushu.
Yeah.
Huyu tunakosana kila siku.
So Brana usijali, uko poa.
Hey, hey.
Mentor wewe, mentor.
Hapana.
So ni ile cha msingi ni unaweza kuwa uko na mtu vile yuko, then wewe muoneshe mfano. Na akiwa ata admire mfano wako kwa sababu uko successful, maybe anaona vile una interact na watu, ile mavazi yako, unaona ukimwambia leo tunaenda mahali fulani, umepiga suti yako hata kama kuna joto Mombasa, kuna mahali fulani unasema hapa hivi lazima kuna hii na hii, anakuangalia. Na ikiwa anaona wewe unakuwa more successful kwa sababu ya zile vitu, then pole pole, because mimi huwa siamini kulazimisha na kuenforce, but ni vizuri una guide, and then ni muhimu wakati mtu anaifanya internally yeye mwenyewe, si kwa sababu ameshurutishwa.
Okay.
Wacha aone faida yake, na wakati mwingine wacha aone, kwa mfano kama kuna watu muhimu ambayo wamekuja, simamisha yule ambaye amejiweka kinadhifu vizuri, because huyo ndio mwakilishi. Hasa mwingine atasema mbona mimi sijachaguliwa? So next time atasema no, lakini wewe unaona ile mahali wewe ulikuwa umevaa ni kama tumeenda, tuko kwenye beach ama tumeenda wapi. So but taratibu. But sasa mtu ambaye producer anaingia kule nyuma, kwa nini mimi nimuulize maswali?
Usiseme hivyo mentor, usiseme.
No, mimi nimeuliza ni mimi.
Watakuja na hizo shorts mentor, wataniwi hawa.
Ninaomba nisaidie maana
Asa wacha mimi, hiyo ni maoni yangu kama mentor.
Okay. Okay.
Lakini sasa wale ambayo wanasimamia stesheni kina Rukia, ngoja nisikie wanasemaje.
Rukia, wewe kwa mtazamo wako kutokamana na ile hotuba na vile ambavyo pia ameeleza hewani hapa na vijana tumesema wana wingi huo mkubwa na wengi ambao kwamba wako kwenye kazi mbalimbali, ukiachana na hapa mahali ambao kwamba tupo, wanapaza vilio vyao kuhusiana na jinsi vijana wanavyofanya kazi, na wewe tayari umemwambia usiseme hivyo.
Yeah.
Unahisi ni vipi tunafaa kuwabeba hawa vijana? Tuko kwenye karne yao.
Yeah.
Mambo ni mawili.
Okay.
There is matatu kwanza.
Mm-hmm.
Kuna freedom.
Mambo mawili ile tuliambiwa juzi ama gani?
Mambo ni matatu mentor. Mambo ni matatu hapa saizi.
Matatu.
Kuna freedom, kuna creativity na kuna context.
Yeah. Mm-hmm. Okay.
Ni muhimu sana kuelewa every generation and how it works, right? I'm a millennial, lakini yule wa pale kwa boda. So mimi ni wale wa zillennial.
Uko hapa uko kwa fence.
Mimi ni wale wa fence, right?
Yeah.
Ukiangalia mababu zetu ni wale walikuwa wanaenda ofisini na suti na official ama na tie, kama vile bankers wanaenda.
Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia the millennials, they introduce smart casual.
Mm. Yes.
Ukiangalia Gen Z, they don't even want smart casual,
Hawajui hata wako wapi.
Mm.
right? They want to show up in joggers, in
Pajamas,
Mm.
t-shirts, in pajamas, in headphones
Crocs.
Crocs,
and do the job, especially kama wanafanya kazi ya behind the scene.
Mm.
Ama wavae, crop tops and all that.
Mm.
Kwa nini nasema freedom is because they have that luxury that the previous generations didn't have.
Mm.
When I say creativity, is they're more creative and they're more, wanajieleza zaidi.
Mm.
So it's important to acknowledge that context. And the generations have evolved. But why I say context is important is I don't expect labda waiter wa beach resort avae suti.
Mm.
Kule utavaa shorts. I don't expect pool attendant avae hivyo.
Mm.
But the same way when you come here, hata hapa kwenye show, there's a difference between breakfast, ballot, night shift, cafe, drive.
Mm. Mm.
Nyinyi wenyewe kama presenters, munavyovaa ni tofauti.
Mm.
We huwezi kuvaa chenye host wa cafe anavaa.
Mm.
Beyond personal is your shows have different profiles and context, right?
Yeah. Mm.
Ile ni ya mabadi.
Mm. Mm.
So why I say context is very important is even as we accommodate, we are accommodating up to what context, with what in mind.
Mm.
And at the same time is also acknowledging there's what we can accommodate, but there's what wageni wetu, partners wetu can also accommodate.
Mm.
And it is very important to also, as we accommodate, is to also let the young people understand that they also have to accommodate and abide to certain things.
Mm.
You cannot show up at work in Crocs
Pajamas.
and pajamas and presentation.
Kuna pajama pia?
Yes.
Mm.
Okay.
Kwa nini nilikuwa nasema mentor
Unaona?
Mm.
usiseme hivyo?
Mm.
Sometimes you could say such things to accommodate, kuambia watu accommodate, but watasema bosi mkubwa amesema
Mm.
Amesema
Mm.
tunaweza kuja hivi.
tena, amesema mbele ya Barisa.
Na watu watakuwa wanaamka wanakuja kama walivyolala.
But kazi yetu sisi, other than kupeana ile opportunities, to also mentor these people in the process.
Yeah. Mm. Yes.
We are not the only employers they would work for.
Mm-hmm.
And they would understand that if you go to another employer or if you're starting something of your own and you're meeting other clients, it's also important to know who you're meeting and how to change and to be relevant to that context.
Okay.
Mm.
So why we need to balance is also the realities of the world. The world hasn't officially evolved. So as it evolves pole pole, they also need to understand how is it change overnight.
Mm.
They also need to introduce their new way of life pole
Mm.
Pole pole.
pole to the world.
Haya, dakika moja baada ya saa 3, Hamza Hassan atakuwa hapa anakuja kutusomea taarifa ya habari. Tukirudi tutauliza maswali, lakini na wewe pia tunakupa fursa, kijana unayetusikiliza. Miaka miwili ya Swahilipot FM na vijana, je, imekutoa sehemu fulani, imekupeleka sehemu fulani, na je umepata mwongozo upi kwenye hii safari ya miaka miwili ambayo ni miaka 10 iliweza kuratibiwa lakini ikafanikishwa kwenye miaka miwili iliyopita. Wewe pia una fursa kwenye 0700917917 na 0732917917. Maswali yako yaje. Dakika ngapi? 48 ukiondoa 3 tunabaki na 45 ambazo tutakuwa tunazungumza, lakini 3 pia zitakwenda kwa tone la spoti.
Mm. Mm. Naam.
So tunazungumzia dakika 40 za mazungumzo ambayo yatakuwa yakinifu ya kuweza kutoa taka za masikizi wewe kijana ambaye kwamba unatusikiliza, kwa sababu hii ni yako na haijawahi acha kuwa yako.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Ni yake kila siku.
Na usiwahi kuibeba mgongoni, unatakana uibebe kichwani ambako kuna maarifa.
Mm. Naam.
So yote 9 tunaanzia hapa kwenye faida za kibiashara
Kabisa, we are plugging you with the best and most affordable internet bundle which is given by Fiber Mobile. Tunakuambia kwamba this is a monthly bundle where you get 15 GB at only 500 shillings, and if you have 1000 shillings you get to enjoy 40 GB plus free WhatsApp chat. Hii ni vile bundle zako zikiisha bado unaweza kuenjoy WhatsApp free for the next 30 days. And if you have 2000 Kenya shillings you get to enjoy 120 GB plus free WhatsApp and media plus 10 GB TikTok. Hii unapata na Fiber Mobile. So raha jipe mwenyewe na Fiber Mobile.
na Fiber Mobile. Sawa sawa, tunarudi huku upande wa pili. Tulivyoanza mazungumzo haya tulianza na Mentor lakini na Rukia, na sasa hivi Mentor yuko, hajaenda popote.
Naam. Ndio. Ndio.
Mazungumzo tunarudi, maswali ni mengi alhamdulillah, lakini mbadala wa Rukia amekuja.
Mm. Mm.
Hii sasa mimi ndo nitaambia ajitambulishe.
Oh, ni sawa kabisa.
Yeah.
Tafadhali kwa heshima na taadhima, msikilizaji akujue we ni nani na unajishughulisha na nini.
Asante. Thank you so much, Balisa.
Yes.
Mi naitwa Zuhra Sharif. Nafanya kazi Swahilipot Hub Foundation as the head of HR and admin. And nimefurahi kuwa hapa na nyinyi. Yes.
Mi ndo nimefurahi zaidi. Mwanzo wa mwanzo.
Tusianze yote.
Basi mimi ni wa kwanza kumwish happy birthday.
Ah, come on.
On air.
Amenifinika mbio.
Nimewachia uwanja, naona kuna mashindano fulani yanaendelea hapa.
Okay, furaha ya kuzaliwa. Mentor amenitangulia, kwa hivyo
Asante.
Ndio.
mimi ni wa pili kumuishi.
Yeah.
So tunakupa fursa wewe watatu.
Oh, nishamwisha hapa before you guys are doing the on air, so
Tunasema hewani.
And hewani.
Hewani hapa ni kwa mamia na mamilioni ya watu.
nimewachia mafahali mumuishi hewani.
Furaha ya kuzaliwa leo, Zu, lakini tunaizungumzia miaka miwili ya Swahilipot FM.
Asante. Ndio.
Tangu kuanzishwa kwake, ndoto ni ya miaka 10 lakini imedumu kwa miaka miwili. Wewe unaweza ukaizungumzia vipi ukizingatia kijana ndiye ambaye kwamba ni mlengwa hapa?
Ndio. Okay.
Yeah.
I had the privilege to be part of hii journey, yeah, Swahilipot FM, from building it into where it is right now.
Okay. Mm-hmm.
And I can say it targets the young people from setting up, from the vision actually of the FM.
Mm-hmm.
It was vijana wamesema what they want to see, how they want to be represented, and also setting up of the space, how it looks.
Mm-hmm.
Vijana ndo wamesema tunataka iwe hivi, color zetu ndo hivi, logo yetu ndo hivi, na our song ni hii.
Mm-hmm.
So vijana have been part of the whole journey to the recruitment of young people as well. Ukiangalia our presenters, most of them, I don't know about you, Salim,
Mm-hmm. Mm-hmm. Najua tu.
but lakini majority of them wote are below the age of 35, and it's the same target that we have at Swahilipot Hub Foundation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So tumeendeleza hiyo that please help me, that vision to this
Mm-hmm. Okay.
Kwa Kiswahili vision ni nini?
side as well.
Mm.
Yeah, Rabbi, vision. Salim yuko hapo kunisaidia.
Ruwaza.
Nini inaitwa?
Ni ruwaza ama sio?
Eh? Vision ya Ruwaza.
Okay, yes.
Mm-hmm.
So I can say it's for the young people and it's run by the young people. Yeah.
Hapa mahali tulipofika miaka miwili baadaye, Zu, unaamini kwamba sauti ya kijana imefika pale ambapo kwamba inahitajika au kuna sehemu inakwenda?
Ndio. Yeah. Hatujafika where we want to be.
Okay.
We are getting there.
Mm-hmm.
Yani tuko kwenye hiyo barabara.
Mm-hmm.
Lakini we need to target more young people.
Mm-hmm.
I need to see more faces each time. Now young people take ownership of the FM.
Mm-hmm.
So tuko kwa njia nzuri, but hatujafika.
Mm-hmm.
Tunaendelea bado.
Okay.
All right.
Yeah.
Uh-huh. Oh.
Zuhra, in your introduction, you mentioned that you're head of HR and admin, and we do understand that when it comes to dealing with the young people, it comes with a lot of challenges. For the past few years that you've been with these young people, how have you managed to overcome these challenges?
Ndio.
Tunarudi kwa mavazi pia.
Hii ni yake. Hii ni yake.
Nimesikia, by the way, nilikuwa nasikia the conversation before I joined, where Chief Mentor amesema vijana, they can dress the way they want when they come to work.
Mm-hmm.
And I completely agree with Rukia's statement where anasema it depends ni wapi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, and we are the mentors, and the station is not only for vibes and inshallah, it's for also teaching them things,
Okay. Hello.
Yes.
right? And one way of teaching them is also how do they present themselves in front of people.
Mm-hmm.
And challenges zipo, also dealing with older people, zipo challenges. But it's been a learning experience because I am a millennial, also at the edge, just like Rukia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But I can tell you for a fact, even though we're at the edge, saa ingine sielewi Gen Z is the way they act. I try to fit in to understand, lakini they're very outspoken, I can say that.
Mm-hmm.
And they're vocal on what they want. Maybe it's just now how do we mentor them to do it in a proper way?
Mm-hmm.
It's been fun.
Mm-hmm.
It's really been fun dealing with the young people. Wao wananifundisha new quotes and new trends that is keeping me also relevant.
Mm-hmm.
So it's been quite interesting. Yeah.
Okay. Haya, turudi huko kwenye zile jumbe ambazo kwamba zimetumwa hapa. Unajua saa nyingine wanapigwa mapanga hapa kwa kuchelewa kusoma jumbe na pia kupokea simu. So nije huko kabla Shamsa upate fursa, ama pia wewe kama unazo kwako pia utaweza kuuliza.
Kuna maswali pia on this other side.
Anasema good morning team Breakfast Club hapo Malenga 001, kama a success story ya 10 years of Swahilipot, mimi langu ni kuomba vijana wengi ambao wanafaidika na Swahilipot Hub na Swahilipot FM, they should have that Swahilipot DNA in them. Mentor, Swahilipot DNA ni ipi?
Ni people first, others, communities above yourself.
Okay.
Ni ile kuwa umekuja kutumikia. Na ni vitu ndogo ndogo ambazo saa zingine huwa naangalia na kereka ndani ya moyo. Nitakupa mfano mdogo.
Okay.
Unapata wakati mwingine tumehost wageni hapa. Ama tuko katika hafla yetu ambayo ni ya Swahilipot FM ama Swahilipot Hub.
Ndio.
Alafu utamwona mwenyeji wa hapa yeye ndio wa kwanza kwenye line huko anaenda kula. Na DNA yetu inasema wageni mwanzo. Ndio kwa mfano kama hata chakula ni kidogo, Wageni watakuwa wamepata, sisi tutajipanga.
wageni watakuwa wamepata.
Lakini ikiwa wewe ni mwenyeji and then unataka kushindana na mtu ambaye amekuja mara ya kwanza, ni ile culture uko katika basi, wewe umeona mtu mzima, umeona mtu ambaye ni anakaa mgonjwa ama hajiwezi, wewe umeketi comfortable katika kiti. So DNA yetu ni kutumikia. Na ndio ujijenge, but lazima uwe na nidhamu fulani. Na ndio nimesema pale wakati mimi nawaambia kuhusu mavazi na nini, lazima munifahamu kitu kimoja. Kuna watu wengi ambayo wamekuja wanavaa hivyo vile nyinyi mnapiga kelele. But bila kuambia, baada ya miezi kadhaa ama baada ya mwaka wametransform completely. Mimi sana huwa na prefer wakati mtu ana learn na kuangalia. Kwa sababu the best teacher ni through role modeling, ni kuangalia wewe unafanya nini. Unakuwa success katika maisha kwa nini? Na by the way huwa nafurahia sana kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wananifuata tu from nowhere na kuniuliza maswali mengi, and then a lot of them wanasema I just want to be like you, but I know they can be better because huwa nawaambia wao wameanza kufanya mambo haya wakiwa wadogo zaidi. Probably mimi nimeanza nikiwa juu zaidi. So they can be better people, but nafikiri our DNA ni community service.
Okay, yeye anasema volunteering, humanity, community, self drive na vision. Alafu akasema wale wanaokuja sasa kuchukua kijiti kutoka kwetu, msipoteze hayo maadili. Hiyo ndio zawadi kubwa kwa Chief Mentor, kwa jamii na pia kwa Mwenyezi Mungu aliyotubariki na hii fursa. Ameandika hivyo. Lakini kuna huyu anasema as we celebrate International Youth Day, we appreciate Chief Mentor for giving a platform to youth to use their voice. Akaandika ni Wabosha, lakini akasema anazungumzia Rukia, amesema mambo ni matatu and I totally agree. Na kuanzia leo hata mimi ni zilenio. Ameandika namna hiyo. Yeye pia ameagree na yale mambo matatu. Nafikiri Zu pia ameunga Yes.
Na maybe kuchangia Malenga, kuna kitu moja ambaye ametaja, na ndio nimeona ni challenge kubwa na Gen Z wetu. They don't look at the bigger picture. Mi Malenga nimemjua immediately ametoka Alidina akiwa mdogo yeye. But one thing over time, na nafikiri maybe alikuwa na fursa ya kukaa na watu wazima muda mrefu. Unajua ukiwa katika ujana wako ama hata ukiwa high school, you spend a lot of time with older people. You get to learn a lot. Ndio huwa nasema Malenga ana busara mingi. So kama kuna kitu ambayo vijana wetu wengi wamekosa busara, they don't look at the bigger picture. Mtu ana make decision yake yeye mwenyewe.
Unajua umesema bigger picture, nikakumbuka mwanasiasa aliambiwa look at the bigger picture.
Yeah. No, the bigger picture ni muhimu sana. Na ndio ile issue kina Rukia na Zuhra wametaja, context. You can be in the middle of something that is very important.
And then wewe kwa sababu ya hisia zako unajisahau, unaleta mambo ambayo haieleweki.
Mm. Mm.
And I think that is where you also differentiate a leader and a person ambaye ako na future kubwa zaidi.
Mm.
Kuna mahali unaketi wewe unaumia kidogo, but najua mi naumia tu hii siku 2, but I can't drop the ball because if I drop the ball it affects more people.
Mm. Wow.
So una move kama ile vile sisi wa mababa ama fathers in the wa Kiafrika ambaye tunapitia mambo mengi, na kuna wakati hata huwa unapata tunaweka ile, unaona ile unajaribu kuonesha familia yako all is well, because lazima uende, kuna process unataka kumaliza.
Mm. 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 Yes. Mm.
So I think ile kitu kubwa nimeona Gen Zs wengi wana pressure nayo, yeye uangalia sasa leo. Sasa wakati mwingine umempatia assignment muhimu sana, then all of a sudden anakuambia ati sijui niko na mental issues, na yeye ndio the lead kudeliver something.
Mental breakdown.
Yeah.
Na hiyo mental breakdown ukiangalia kesho yake ukimwona kwa mahali anakula sheshi.
It was summertide.
Unashindwa hapa. Sasa mimi huwa ndo nachoka na hapo.
Na sasa ni ile tu kujua kuwa kuna hii sheshe, I can even have it bigger,
Yes. Mm.
Yeah.
but I need to deliver this.
Mm.
So na mimi ni mtu mmoja nimeamini sana kupatia majukumu vijana.
Mm.
Na hata ni wale vijana, ile classification ya United Nations ambayo inaenda mpaka 24 years.
Mm.
I will actually give a role to a 21-year-old, a huge role, a huge assignment.
Yes.
But at times they disappoint me when they don't think, and by the way, not all of them. We have others who they are at 21, but you will think they are at 40 because ile maturity, discipline, kila kitu.
Mm. True.
So nilikuwa nataka tu kumuunga mkono Malenga.
Mm.
In everything that you do, you need to look at the bigger picture.
Okay.
Yeah.
Aya, huyu ni DJ Kams hapa anasema akili ni nywele, alafu akacheka ukinyoa.
Sasa mimi niko na kipara, sina nywele, sina akili.
Si ndio, ukinyoa na haujazoea utashindwa kufikiria.
Kuna vipara viwili, so.
Aya, kwa hivyo unasema mentor hapa hana, mimi sina. Okay, tutapatana.
Kwa hivyo hawa wawili ndio wenye akili.
Hawa ndo Zuu na Shamsa hapa ndo na akili.
Kuna na behind the scenes pale.
Tusikize hii sauti.
Yeah.
Good morning, Breakfast Club. Good morning, Mentor. Ni kijana wa shauri yako hapa. So me, I had a question. Well, for a person like me, naonaga mtu kama wewe ni, I'd say, a full package. Like wewe ushang'ang'ana, you founded Swahilipot Foundation and the youth are already there, watu wanakuwa empowered, and Swahilipot FM is already there pia. Like these voices are heard in every part of the coastal region and Kenya at large. So mi swali yangu ni nini bado nakufanyaga unarauka asubuhi and going to these meetings, these conferences, bado una like unatembea huku na huku? Because for some of us, mi naona nika mse ashaupanchi, yani ashamaliza yani. So we nini bado huwa inakurausha each and every day? Yeah.
Mentor, hili ni lako.
Kijana, ushauri yako umeuliza swali gumu, swali zito, hata Zuu hapa atatetemeka.
Yeah. Mm.
Yeah, but because unaona, when you stop dreaming, when you stop putting bigger goals, actually you stop living.
Yeah.
Mm.
Because even at 70, you need to have something that makes you wake up every day.
Mm.
And I think for me, I've been mentored by older people. One of my mentors, who was the senior vice president of SEACOM, he passed on still working. And I think he was around 80.
Mm.
But he's one of the brilliant minds when it comes to telecommunications.
Yes.
And I experience US. He's a Belgian. Amefanya kazi mingi Afrika na dunia nzima.
Mm.
And he was very busy until the last day.
Mm.
So I think for me, one thing that keeps me awake every day, I still have kids. Na kids ni aina mbili.
Mm.
Nina watoto wangu wa damu na nina watoto wangu
Mm. Oh, wa duniani hapa.
wa duniani wa kuwachukua.
Yeah.
I'm still worried about what will I leave them. Because if there is one thing that I try to do, but na Na a lot of caution, because pia si vizuri umpatie mtu ile kuslide awe afanye mchezo. How do you make it so easy for your kids to start life na head start, yani waanze mbele ya wenzao? Usiwaharibu, usiwaonyeshe ati hapa kuna ati pesa ziko kwa account hapa, nimekuachia wewe milioni kadhaa.
Zipo.
Hapana. But at least nimwache kuna vitu basic hatawahi kuwa na shida nazo. Whether ni watoto wangu wa kike wawili na yule mwanaume, nataka hata by the time wanaolewa, but they are okay. Yani they should be able to take care of themselves hata kabla hawajaanza hiyo kazi. But I will want them to do that work. But how do I put it in a way that they need to know they are earning it? And for me to do that, then I have to wake up every day so that I can provide the framework for them to be safe. I still have families that I need to take care of. And then at the same time, the bigger responsibility that I feel I am a small part in playing. The other day I was in Azerbaijan and in Baku, na nilizunguka, nilienda mpaka karibu boda ya Iran huko. Tulikuwa wageni wa serikali ya Azerbaijan.
Azerbaijan.
But when I was moving around, you will go to a place. First, I was meeting very young people, watu wamemaliza university, 21 years. They are all working. Yani umemaliza university, kazi iko.
Na unafanya kazi ipo, yeah.
You interact with people, it is a very peaceful country. You actually leave your bag. Unaona ile bag unawacha kwa pale GPO posta, utaipata kesho.
Ah, yale ya zamani hapa Mombasa.
Utaipata kesho. Ama utapata umewekewa, mtu yote akija kuuliza bag yake iko hapa, na ndani ya hiyo bag kuna pesa, kuna mobile.
Azerbaijan.
Azerbaijan, yes.
21st century.
Yes, hii ni juzi tu. Ukiwa wewe ni mtoto, unajua kuna watoto tumewalea aina tofauti tofauti. Kuna hawa masofti kama Zuhura na Shamsa, ambaye huwa siku zote huwa namwambia mwanzo hawa Shamsa anafaa ende aishi Vatican because ni mpole, ni mambo mengi hana.
Ulisema Madina.
Ama Madina.
Madina na Vatican.
So saa zingine unahofia hapa Kenya kuanzia uko na miezi kadhaa, wewe lazima ulearn kusurvive.
I agree.
Yani left, right and center wapigwa mangumi tu. Yani huku kuna shida hii, kuna shida hii. Ukienda huku mitaani mara unapata mtoto wa miaka 5 ameripiwa. Ukipita hivi una wasiwasi mtoto wangu atafika salama. Ukitoa simu nikiongea hapa itaenda.
Hujui kama utafika.
But kule yani it is a very serene environment. Yani you are allowed, if you are a kid, to be a kid. You can do whatever you want saa 9 ya usiku mahali popote.
Najua nafaa kuuliza swali la follow up kwenye hiyo kwamba wao wamefikiaje hapo. Lakini sasa niruhusu tupate tone la sport tafadhali, niruhusu tupate tone, tutaanzia hapo.
Afadhali uchukue hiyo tone.
Tutaanzia hapo. Ni zamani hiyo. Zamani mtu anaacha duka lake wazi, anakwenda zake kuswali, anatoka kuswali anakwenda nyumbani, anapata chakula cha mchana, anarudi saa 9, duka liko wazi na hakuna kitu kimepotea. Wao karne ya 21.
Nimeona kama kuna kitu nili admire Azerbaijan, hata nafikiri personally nataka kuwa na nyumba ya pili huko. Si ile nyumba kwa context ya Afrika. Wajua Afrika ukiambia nyumba ya pili wanaona ni mke wa pili. Hapana.
Afungue mpaka radio station huko, by the way.
Yeah, because personally nilikuwa nataka kununua apartment Nairobi, but baada ya kwenda Azerbaijan, hiyo apartment ya Nairobi nitainunua Baku.
Utanunua Baku.
Yeah.
Okay.
Na nimeona kama kuna kitu imewasaidia ni maadili, ni wako kama vile sisi tulikuwa miaka 30 iliyopita. Kuna family values, kuna kwa mfano kama yule ambaye alikuwa ni mwenyeji wetu, hata jana nilikuwa nazungumza naye, amepata master scholarship, anaenda Italy. Anafanya na foreign relations. She's young, I think she's 22 years old, 22, yeah, around 22 years old. When you discuss with her, you see that she's grounded around family values. By the way, she's a Muslim. But havai hijab kama Shamsa. Because unajua wakati mwingine watu wanaona Uislamu ni kanzu.
Yes.
Wao nafikiri vile wamelelewa ndio baadhi yao hawavai hijab, lakini unaona kuna strong family values. Mambo mengi hata akitaka kufanya kitu wanasema no, babangu hapa, hapa I'm not expected to do this.
Alisema hivi.
They know, for example, we were having discussions with them, wanajua kuwa You are only supposed to, there are certain things mpaka uwe married ndio uingilie kuyafanya.
Yeah.
So maadili iko highest level, na maadili inaanza katika family unit.
Mm.
Ile shida kubwa yetu ni kuwa family unit zetu zimecollapse. Na wakati tuko na hizo family units, sisi akina baba na mama si mfano mzuri. Sisi ndio wa kwanza kusema urongo, sisi ndio wa kwanza tuko tayari kununulia watoto wetu exams wakati wanafanya form
Mm. Mm.
Corruption.
4.
Mm.
Sisi ndio wa kwanza kumwambia kama kuna kitu wamefanya. Unaona kabisa hapa watu wanauliza, "Ah, but baba, mama, mbona unasema urongo hapa na haifai hivyo?"
Ah, na yeah.
So I think that we have spoiled that unit. It's not based on, a family is based on religion.
Yeah.
So wakati unaolewa ama unaoa, either ni kwa sababu ya misingi ya kidini ya Kikristo ama dini ya Kiislamu ama ile dini yetu ile ya kitambo, ile either ya Waafrika ama cultural, na inakuja na majukumu fulani.
Kweli. Yeah. Mm.
Unamlea mtoto wako vipi, yule mtoto anatarajiwa afanye nini na nini. So nafikiri hapo ndio sisi tumepotea.
Tumepotea.
Yeah.
Shamsa, kwa haraka maswali ambayo uko nayo.
Yes, we have a question from Bianca, and she's saying, what is one thing you wish more young people at Swahilipot understood about the opportunities available to them? She asked two, but I'm going to ask you one so that we give a chance to other people to also ask. And this is a compliment. She said, if you could give, sorry, tell him he has the faith they talk about in the Bible. Sometimes it shocks me. So.
Yeah.
Mm. Okay. Kwa kifupi kifupi sasa tukikimbia, maana simu inapigiwa.
Mimi ile kitu kubwa ambayo mimi na waomba vijana, moja tu, subra.
Yeah. Mm.
Okay.
Aha.
Ili nisi explain, but subra.
Subra.
If you have subra, yes, then it means kuna decisions nyingi ambazo wanafanya hawangekuwa wanafanya.
Hawa wana ndimu na limao. Basi, jingine?
Right, we also have a question from Jamila, and she's saying there are many young people who came through Swahilipot and went on to build careers, businesses, and communities. What do you think Swahilipot did differently?
I think it is to mold people and then give them connections.
Mm. Mm.
At times people assume that you need resources, you need money. You don't need money. You just need the right networks. And these are networks that you have built over time. And not only me.
Mm.
We were having a board meeting the other day, I think 2 days ago. The day, when was it yesterday? It was on Wednesday.
Wednesday.
Wednesday. Mm.
And in the board meeting, the people who were sitting there and they sat through for over 1 hour, these are extremely networked people. We had, there were like two diplomats there.
Yes.
Bitange Ndemo was there.
Mm.
If I go through the profile of the 11, 12 men that are sitting in our board advisory, these are people with serious networks. So one thing that Swahilipot does very well, we might not give you money ile unataka, but tukupatia the right linkage.
Mm.
Na pia kukupatia ile fursa ya wewe pia kulearn maadili fulani, ile DNA yetu ya kujitolelea.
Mm.
Na mi naamini wakati unajitolelea na unafikiria mwenzako, Mwenyezi Mungu anakubariki one way or the other.
Mm. Anakubariki. Yeah.
Na muhimu sana, kitu moja ambayo I think huwa na insist sana, because we need to be different from ile expectation ya mpwani, ile ya asimamaye mtege na hasad na envy.
Mm. Mm.
Wakati huyu amepata unaumwa, kwa nini huyu anapata?
Aliye juu mngoje chini. Mm.
Yeah, no. Hiyo nafikiri ni ile kumtakia mwenzako mema, kumfurahia mwenzako, kumpigia upatu mwenzako.
Na mema yatarudi. Mm.
Unajua wakati leo huyu ana idea yake, naenda na isupport bila maswali, kesho yeye atakuja atanisupport. So ni mambo kama haya.
Okay.
Naam.
Haya, we, piga simu sasa, tupokee simu yako, tusikize hii. Hello.
Barisa.
Ndio.
Barisa.
Nakusikia my brother.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Umuga, napata kutoka Kazenga huko.
Karibu sana, piga swali lako.
Haya, maswali mawili, cheke bin cheke. Happy birthday Bizura hapo. Kwanza nitatoka kidogo kwa bwana Menta. Menta yeye ni kiongozi wa jamii, na si jamii ya pwani peke yake, lakini nchi nzima tukiangalia. Menta, tukiwa tunasherehekea siku ya vijana, serikali ina mpango upi na vijana katika awamu hii ya Vision 2060? Wewe ukiangalia unaona vipi kama kiongozi katika jamii, sio kama mfanyikazi wa serikali. Wewe si mfanyikazi wa serikali, lakini unaona serikali ina mpango wote kwa vijana? La pili, tukiangalia masuala ya madawa ya kulevya, vita vyake vimeweza kupungua pwani. Je, unadhani ni kwa nini? Na la tatu, Swahilipot inajulikana kwa masuala ya teknolojia, masuala ya utamaduni na kukuza vipaji mbalimbali. Lakini upande wa kisiasa, je, tunaweza kuona Swahilipot hapa mbeleni itaweza kukuza vijana katika uongozi katika masuala ya kisiasa? La mwisho, Mentor huwa tunamuona kila kukicha anafanya mazoezi alfajiri akikimbizana akikimbizana.
Punguza maswali jamani.
Sasa tunauliza sisi wa Kazengo, Mentor naye atafika huku Kazengo lini tukimbizane naye? Asanteni sana.
Okay. Jamani, ukipata fursa naomba swali liwe moja, manake maswali ni mengi. Mentor, hayo maswali yote umeyashika?
Yeah.
Okay.
Kuna zingine wanapiga ama tuende na hizi?
Twende na hizo nyingine ziko kwa WhatsApp.
Haya. So nafikiri mwanzo nikianza na ile ruwaza ya Vision 2060, nitasema ukweli sijaipitia, lakini nitaipitia.
Ni 2060 mwenyewe amesema ni vision beyond
Yeah,
2030.
2030.
2060, 20, beyond 2030, yes.
2030, yes.
Sasa lakini unajua kumsaidia kijana ni very simple, and I know it is very well captured in the Vision 2060, kwa sababu Kenya tuna bahati, tuna watu wa kututengezea roadmap wazuri sana.
Yes. Yeah. Yeah.
Nafikiri shida huwa ni kutekeleza yale roadmap. Na utamsaidia vipi kijana? Utamsaidia vijana if you make Kenya competitive, competitive in the sense that watu wanataka kuja kuwekeza hapa kwa sababu corruption imepungua, kuanzisha biashara ni rahisi, kuleta kuna regime ambayo unaweza leta pesa hapa na ukawa unaweza kufanya kazi vizuri zaidi, na watu wakiekeza, then by default employment opportunities zinakuja tu. Kwa mfano katika hiyo najua kuna infrastructure program kubwa, ukitengeza barabara, railway, airport.
Yes.
I really wish Mombasa kwa mfano wafanye open skies policy.
Yeah.
Unajua saa hizi eh?
But walisema wame bado.
No, bado watu wana protect Kenya Airways.
Okay.
I wish waende waangalie Zanzibar. Zanzibar hata zile flight zinakuja saizi ni nyingi kushinda zile zinaenda Dar es Salaam.
Kule ni open air. Yeah, true.
Mombasa kwa mfano na other parts of the country, we have a policy ambayo inafanya ni rahisi sisi kuconnect na ulimwengu mzima, to invest in security, because security ni kila kitu. Hakuna mtu ataweka pesa yake mahali ambayo hakuna usalama, na security both ni ile physical security, na nikiweka pesa zetu ama nikiwa na disputes kwa mfano, zile court zinanipatia haki, na ndio nasema corruption ni muhimu sana. So katika hii ruwaza nafikiri ikitekelezwa na kufuatiliwa vilivyo, na alafu tutoe corruption, because corruption ndio huwa inafanya hatufikii hizi malengo yetu, kwa sababu unaona we are a very rich country.
Malengo, yeah.
Budget yetu ni nafikiri ilikuwa trilioni kadhaa 4, saizi ilikuwa 3 wakati wa Uhuru, sasa imefika 4.
Trilioni 4.
Ikiwa Uhuru alisema tunapoteza sijui bilioni 2 kila siku kwa corruption, hiyo ni karibu trilioni 1 kwa mwaka.
Kila siku, yeah. Kwa mwaka.
Imagine trilioni 1 inaweza fanya nini hapa tukimwagiwa hapa Mombasa, si ni Singapore?
Ya ghafla tena ya haraka sana.
Yeah, so ni nafikiri ruwaza iko ambayo itasaidia vijana, but corruption ipunguzwe na tusiwe tuna sheria tofauti ya watu.
Ama tulipe madeni. Yes.
Yani kuna sheria ya wenye nchi na kuna sheria yetu sisi.
Ya iko kibaguzi.
Wale wengine hata wasipolipa ushuru wana njia zao. Wakiiba mabilioni bado unawaona wanaendelea na maisha yao.
Wale wako sawa.
Lakini Salim Barisa akiiba shilingi 3,000 na kuku huku, watu wana deal naye vibaya sana.
We ambao evidence tuliipata ako nayo.
Yeah. Alafu issue ya drugs, nafikiri drugs ni, wajua drugs ni mambo mawili.
Yeah.
Ni enforcement. Shida kubwa ya drugs ni serikali. Hakuna mwananchi anaweza pigana na drugs. Ni serikali iwe tough on how they stop drugs kuingia ndani ya nchi. And then secondly, maadili. Kwa sababu kwa nini Shamsa hapa hii miaka yote hanywi pombe? Na pombe iko kila mahali. Ni kwa sababu amelelewa kwa misingi fulani. So ikiwa na sisi pia tutalea watoto wetu kwa misingi ya sawa, hata drugs ziwe kwa duka hapa, hata cocaine iwe kwa duka, hakuna mtu ataingia kununua.
Anunui mtu.
So to concentrate na value system katika families zetu.
Kweli.
Na ndio maybe Hiyo kama kuna kitu moja na enjoy nikitravel the world, kuna kitu na notice. Wakenya wamepunguza kuvuta sigara.
Alhamdulillah.
So sijui nini ilifanyika, but huko nje watu wanavuta sigara sana.
Oh, ni
Hapa wenye kuvuta sigara ni watu wazima, huku
Yeah.
watu wazima huku
watoto sijui. I hope hamtumii kitu mbaya zaidi.
Kumekuja vitu vingine mbaya zaidi.
so unataka tukwambie ugoro, tumbaku hiyo wanatumia vibaya sana
Hey.
Wanatumia, then that is even more dangerous.
Na kuna zingine pia ambazo zinapigwa vita.
Na mogoka ambayo pia ni mbaya sana.
Na mgoka na vitu vingine.
Yeah. And then kwa siasa, politics, huwa naamini when you train people to be good citizens, to be making change, impact within their communities, by default that is politics.
Yes.
Politics is organizing. Politics is being relevant within the community. Kwa nini wakati siasa inakuja, hata kama sisi wanasiasa, we have a voice still, and it's because we are relevant within our communities. So ile kitu ambayo tutaendelea kuwalea na kuwafunza vijana ni vipi kuwa wazuri katika zile mitaa yao, wako Kadzandani, wako Ganze, wako wapi. How do you mobilize your communities for the good cause? So when you are mobilizing your community for the good cause, for cleaning up, for cleaning your area, for taking responsibility, kuangalia nani ana mabaya huku kwetu, by default wakati wa siasa mtakuwa watu wataona already huyu kuna mambo mengi wanatufanyia, then kwa nini usiwe MCA wetu ama usiwe mbunge wetu?
Okay. Okay. Basi utapeleka lini kukimbia kwako ukutoe Mama Ngina kupeleke huko aliko?
Yeah. Wapi huko mazoezi? No. Kama leo tumeanza kama kawaida 6, but nikitravel ndio huwa sifanyi mazoezi, but na nitachukua hiyo challenge, because wengi wamekuwa wanataka, wengine wanataka tuvuke siku moja Likoni wapi, but pia sitaki tuifanye ni kama hizi zingine zinafanywa za kisiasa, kwa sababu wakati huu kila kitu inafanywa
Ameuliza. Aha. Basi
Yes, it's
kisiasa.
haya, tuachie hapo,
political.
So maybe baada ya 2027 I can do that because saa hizo ina objectivity.
tusiweke siasa. Okay. Alright, ana zo hili linakuja kwako.
Yeah.
Anasema happy birthday Zuhra. Kuna employers wengi wabosha keki tafadhali.
Alete keki.
Kuna employers wengi wanaogopa kuemploy vijana especially Gen Z. Zuhra being a HR wa vijana angewaadvise vipi? I think hapa anajiulizia pia yeye.
Okay.
Anataka kuiba siri.
Yeah. We cannot run away from the next generation. Alafu kuna alpha wanaingia workforce in a couple of years as well.
Au sasa.
So we just need to accommodate. We need to shift the way that we have policies, because Rukia said in millennium we were very hard. They were very hard on us, our parents. And sahivi Gen Zs, as I said, they're very vocal. But again, I keep repeating that that does not mean that they should not be disciplined. Discipline is just important and it cuts across. So there are things that cut across every generation. Maybe my advice to them is you need to accommodate Gen Zs. You need to allow them to be themselves. But at the same time, lazima kuna ethics of a workplace, kuna rules and regulations that we need to follow. So bring them to the table, hear what they have to say, alafu work together. Gen Zs hawataki munawapangia maisha huko juu, alafu you come and tell them what they need to do. They want to be involved.
I agree.
As you involve them, then your workforce, your work life will be completely okay at work. Yeah.
Okay.
Yeah.
Anasema good morning Swahilipot FM and happy anniversary. The radio has become a point of not just entertainment but where young people come to tell their stories, stories of aspiration and inspiration. As a mentor at the grassroots, seeing and having to provide youth the opportunity to come kwa radio has been an experience. Thank you for a safe and free space for our youth no matter their background. Zipora huyu kutoka Changamwe, yeye anatoa niseme ni pongezi namna hiyo.
No. Hongera, mapongezi. Yeah.
Shamsa.
Yes. We've been talking about Swahilipot FM at 2. So now, what is the vision for Swahilipot FM for the coming years? What are we expecting to see?
Nafikiri nimetaja hapo nyuma. I think we want to be more, to invest more on the digital space where our target group is. And then secondly, we want to be listened to in Nairobi, in Western Kenya, and I think just to build a more robust team ambayo iko watu ambaye ni wazuri katika the whole spectrum ya media. That is, I think, our vision, so that na sisi pia tuwajenge watu wengi ambayo tunawajenga hapa, and then now they can move Kwenda kusaidia viongozi, kwenda kusaidia mashirika, kwenda kusaidia even other media houses.
Okay. Mm. Mm-hmm.
So tunataka tuendelee kuwa tuko on top in terms of the edge, the technology that is revolving, but we want more and more people to listen to us.
Mm. Mm.
And the future is sio kuchukua frequency zote, hapana.
Mm.
The future ni kuwa katika the digital space, ili iwe ni mahali ya kupeana nasaha, kuelimisha, kufurahisha watu.
Mm-hmm. Mm.
Naam.
Okay. All right. Maybe we can take a look at one more question that I just got. This is from, again, Bianca. She's saying, if the radio were a young person, what kind of young person would they be? Would be the bold one, the creative one, the troublemaker, the leader, or the quiet genius? Maybe throw it over to you, Zura.
HR.
It's a mixture of all, actually.
Mm.
They will be bold, they will be creative, they will be informed, they would be daring.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah, I think it's a mixture of all.
Mm.
Alafu troublemaker kidogo, because hapa tunao troublemakers.
Mm.
They're having fun.
Mm.
Haya, sawa. So hizi dakika zilizosalia,
Mm.
Yeah.
Zu, kauli yako ya kufunga.
Yes. Okay. Okay. Thank you. I had a lot of conversation on how we can make Kenya a bit better. I was in a training and they mentioned two things.
Mm.
If we have love for one another and we're considerate to one another, then we wouldn't have majority of the problems that we have.
Mm-hmm. Mm. Mm.
If you care for the other person, you will not try to harm them. So corruption itapungua.
Mm.
Sio, hutomuibia yule mwenye is in need. And if you also have a love and consideration for the other, mtu akiinuka, you clap for them.
Mm. Mm.
Hasad inapungua. So I think we really need to keep those two things in mind. Let's have love for one another and be considerate for one another. Then I think Kenya would be better and more opportunities would come for the young people.
Okay. Mentor, tumalizie pia tukienda.
And mimi nafikiri ni kuwapatia kama nasaha, because nasaha ni ile unampatia mtu ajaribu afuate.
Mm-hmm. Mm.
I think we should try as much as possible not always to be selfish. There are times when it's important to be selfish because you also need to have ile personal development, but it has to be a balance between yourself and the people around you.
Mm.
If you always think about the people who are around you, you will be more considerate on what you say, what you do. There are certain things ukifanya inaleta taharuki, inaleta ile hakuna mtangamano mwema, na mwisho subra. Lazima tuwe na subra katika hii maisha ya sasa.
Okay.
Hakuna kitu, hakuna shortcut. Hakuna all of a sudden utapeleka G-Wagon ama iPhone 17. Inachukua miaka wewe kufika hapo, na ile ambayo umeifanyia kazi utaidhamini zaidi. But haimaanishi kuwa tumemkataza mtu kutengeza pesa haraka as long as ni halali.
Yeah.
Because ikiwa una njia zako za kutengeza pesa kihalali bila kuwaumiza wengine, pia hatutaki kuonekana kuwa hatusemi kuwa kuna mtu anaweza kuwa milionea suddenly, but lazima ujue wale wa milionea suddenly ni mmoja out of a million.
Mm. Yeah. Mm.
Majority yetu lazima tuende kwa utaratibu, tuwe na subra, tutafute skills. Skills ni muhimu sana because with skills, leo umehama umeenda Dar es Salaam, utasema mimi kuna kitu utaonesha unaweza kufanya jambo fulani. Uende Russia utaonesha unaweza kufanya kitu fulani. So ni muhimu tupate skills. Ni muhimu tuendelee kusoma. Hata wewe Barisa, hata wale wazee wa miaka 60, 70 bado wanajifunza. So continue learning. Learning does not stop. And also let us learn how to live with people. I think that is the most important skill ambayo wengi wetu
Mm.
Hatuna.
hatuna. Ukiingia mahali unataka kuleta ile mambo yako ya village mahali huko, lazima tujue kuwa tuko katika culture tofauti. How do you live with somebody ambaye sio wa dini yako, sio wa kabila yako, bila kumuudhi? So hiyo ni ilmu muhimu sana ambayo nafikiri pia lazima tujifunze ili to build a society ambayo iko cohesive. Tukiwa cohesive, we can be a family, we can be a team, and we can achieve more.
Okay.
Yeah.
Haya, asanteni sana kwa kuja.
Mm.
Tumefurahi kwa uwepo wenu.
Kuna kahawa?
No.
Kahawa mtapata nje.
Mm.
Nje.
Hapa ndani hatuli. Nje
Naam.
Thank you.
mtapata, lakini kwa sasa Shamsa, tusafirishe hapa.
Naam. Tunakumbusha kwamba ukiwa uko pale barabarani na una tashwishi kidogo za usafiri, Bolt has you covered. Kuna option ya Bolt Boda, Bolt Tuktuk ama Bolt Taxi, na tunakuambia kwamba ikiwa wewe ni unatumia Bolt kwa mara ya kwanza, if you're downloading Bolt for the first time, we have a promo code for you that enables you to save 50% of the price that you're supposed to pay. For instance, if you're supposed to pay 500 Kenya shillings, you end up paying 250. All you have to do is put in our promo code, which is Bolt Pwani, no space in between and all caps. You get to enjoy 50% off. Kwa hivyo jibambe barabarani na Bolt.